Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, siku ya leo tumemtembelea akhi hapa msikitini, atajitambulisha majina yake, anaitwa nani na yeye ni mwenyeji wa wapi. Kisha akishamaliza kujitambulisha, basi tutaendelea na maswali yetu. Akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhi, angalia basi kamera,
Shehe, vipi rafiki yangu bwana, ni enjoy shehe.
angalia kamera akhi.
Ah, hamna bwana.
Aya, akhi hataki kuangalia kamera, lakini tungependa kufahamu jina lako. Jina lako ni nani akhi? Tutajie basi jina lako.
Shehe, unataka uniuze nini? Mbona hivyo?
Hamna, tutajie jina lako akhi.
Eh? Jina langu ni Shehe bwana.
Tutajie.
Shehe, wewe ulijui jina langu kweli?
Mi jina lako silijui, tutajie akhi jina.
Mimi naitwa Musa Idi Muhammad.
Akhi wetu anaitwa Musa Muhammadi. Ningependa kumuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida zilizomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi atatusaidia ndugu yetu huyu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanye mambo gani ili mradi saumu zetu Allah awezi kutukubalia. Akhi, ningependa watazamaji wanaokuangalia utupe faida kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akhi, tupe faida.
Rafiki yangu mbona faida zinatajwa msikitini Ijumaa, alhamdulillah watu wanastafidi katika amali, wanazungumza mambo mengi kuhusu faida. Faida ni nyingi za kibinadamu zipo, ambazo za kiushahidi katika Qur'ani zipo, umeona? Faida ni nyingi sana. Kwa hiyo mashekhe wanazungumza kila siku membari, mimi sio shehe.
Akhi,
Sijafikia daraja hilo la ushehe.
aya, tupo na darueshi. Hawa madarueshi ni wacha Mungu, hata majibu yao wanaojibu yanakuwa ni ya ucha Mungu cha Mungu.
Wacha Mungu wapi bwana? Ah, acha Mungu.
Basi
Udarueshi wapi? Mimi sijafikia udarueshi.
akhi, tungependa kutambua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukizingatia leo ni mwezi 11, tupo katika kumi hili la maghfira, tupo katika kumi hili la maghfira, na kumi la mwisho litakuwa ni itqu minan nar. Sa akhi, tungependa utupe faida katika ili kumi la mwisho. Kuna siku ambaye hiyo siku Mwenyezi Mungu mwenyewe anazungumzia kwamba tukidiriki kuipata basi itakuwa mtu kama amefanya ibada miaka 83 na ushee. Tungependa akhi atuelezee kwa uchache hiyo siku ni siku gani. Akhi, tusaidie kutupa faida zaidi, ni siku gani hiyo ambaye imezungumziwa katika Qur'ani? Ni usiku ulio kuwa bora. Tungependa kwa uchache akhi ungetushereheshea kidogo.
Sio kwa kusherehesha, yani watu watakuwa wafanye fikra, alhamdulillah, wakae misikitini, wafanye itikafu misikitini, maana yake kuanzia muda wote itikafu za usiku zote, maana yake wakutie misikitini. Kwa hiyo alhamdulillah, maana yake haijaorozeshwa hata mtu mwenyewe akusema kwamba lini. Watu wanaotea tu, wengine 20 ngapi, 20 ngapi, lakini wanaotea tu, wengine 7, wengine ngapi, lakini haiko bayana zaidi. Kwa hiyo kikubwa watu wakae msikitini, wafanye amali msikitini, wambembeleze Allah, watafute ukaribu na Allah, Allah atawaonyesha, kwa sababu sio kila mmoja anaonyeshwa. Unaweza ukakaa msikitini na usione. Kwa hiyo sisi tukikubwa tutafute ukaribu na Allah. Na ukaribu wa Allah, karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msikitini. Kwa hiyo jitahidi shekhe ukae msikitini, utafute ukaribu wa Allah.
Naam, kama nilivyokuambia hawa madarueshi wanajibu kiufundi sana kwamba hiyo Lailatul Qadri, darueshi hapa anazungumzia, anasemaje kwamba likifika lile kumi la mwisho kuanzia mwezi 20 ile, basi watu tujikite sana, kwa sababu katika ile Lailatul Qadri hakuna mwenye kujua kwamba inakuwa ni siku gani, japokuwa wanazuoni wengi wamesema kwamba mwezi 26 kuamkia 27, Lakini ili uipate, basi wewe anza kukesha kuanzia ule mwezi 20 ile, anza kukesha ama nyumbani kwako, amia msikitini. Huenda Mwenyezi Mungu akadiriki kukupatia ule usiku uliokuwa ni bora. Miezi 1000 sio mashala. Ukizungumzia kwa mdomo miezi 1000 utajua ni michache, lakini ni miaka takriban 83 na ushe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana akhi wangu huyu, ametujibu vizuri kwa ufundi, kwa ufasaha. Hatuna la ziada. Kamera yetu ya Muniru Hassan Ali imemtembelea Darueshi Musa Muhammad. Hatuna la ziada, tunawatakia Ramadhan Karim. Waislamu wote Tanzania na nchi mbalimbali dunia nzima, tunawatakia Ramadhan Karim.